Tuwakaribishe wazazi wetu wa pande zote mbili, twendeni na muda kwa sababu hali ya hewa si rafiki. Wazazi wanaingia, tunacheza wazazi. Karibuni sana wazazi. Vigelegele jamani, tabasamu ya kutosha. Tunasogea hapa kwanza, hapa mbele kwanza. Mama hapa, mama hapa. Hapa kwanza, hapa. Tunaburudika hapa kwanza, hapa tunaburudika kwanza. Tunaburudika kwanza.
Upendo wako
Familia zote mbili naona ziko hapa, lakini leo ni familia moja. Tucheze kwa upendo, tucheze kwa furaha, kwa sababu leo tumekuwa familia moja. Vigelegele.
Ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wa kanisa, moyo wa kanisa, taifa na jamii, kwa viongozi.
Bado sijaona, tucheze jamani, leo ni siku ya furaha. Bado sija. Twende. Cheza, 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 jiachie mama, jiachieni, chezeni, leo ni siku ya furaha. Wazazi wangu leo najua mna furaha iliyopitiliza. Tucheze. Kuketi, mchukue nafasi. Wakati huo tunawaalika wote wageni waalikwa ambao wamekuja kushiriki pamoja nasi siku hii ya leo. Pia naomba uzao halisi wajiandae nao kuwa pamoja nasi ukumbini. Uzao halisi, ninaomba mjiandae kuwa pamoja nasi ukumbini. Studio, niletee uzao.
Atakayemkosa mwenzake leo imetimia.
Vigelegele kwa uzao halisi. Vigelegele kwa uzao halisi.
Baada ya kuwa mwaminifu, baada ya kuwa nyenyekevu, baada ya kulipa gharama kusubiri majira, hatimaye leo imetimia. Hakuna atakayemkosa mwenzake.
Piga vigelegele vya dhati. Asante sana studio. Taratibu unawasindikiza, taratibu unawasindikiza, hatuwezi kuwaondoa kama wanajeshi. Taratibu, twende na mziki, taratibu. Twendeni jamani. Muda huo namuomba baba kuhani na mama kuhani waweze kufika sehemu ya tukio. Wakati kuhani na mama kuhani wanakuja, ukumbini, tuinuke tuwapokee. Tumpokee kuhani yetu na mama kuhani. Vigelegele kwao. Tuinuke jamani tuwapokee.
Amepata kitu chema, moyo wa kichwa wake humwamini, wala hatakosa kipato. Yeye hutenda mema tu,
Vigelegele kwao jamani, vigelegele.
na nuru yaijalisha, nuru yake haizimiki kamwe. Kichwa wake hujulikana malangoni pake, anaucheka wakati ujao.
Vigelegele kwao jamani.
Fungua kinywa cheke kwa hekima, uzao wake humwita heri.
Wamependeza.
Za watu wametenda mengi, ila wewe umewazidi.
Karibuni, karibuni jamani wazee.
Oh, ila wewe umewazidi wote.
Uzao halisi. Mimi na swali jamani. Kuhani na mama kuhani wamependeza hawajapendeza? Atwage.
Pendeza haijapendeza? Hii kapo imependeza haijapendeza? Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu kawajalia tabasamu. Wote wawili wana tabasamu la kuvutia. Vigelegele kwao jamani. Hawa ndio wazazi wetu. Hawa ndio walezi wetu. Vigelegele kwao. Karibuni mweze kuketi.
Nakushukuru Mungu Baba, umenipa kichwa mzuri.
Hapo sasa ninaomba kwanza kabla ya yote tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa pumzi na uhai. Sisi hatuna jeuri ya kusimama siku hii ya leo. Sasa ninamuomba msimamizi wetu Bwana Uhuru aje aweze kwanza kutufungulia shughuli hii ya leo. Kokote aliko, tunakuomba uje kutufungulia shughuli hii ya leo, kwa sababu siku zote shughuli njema husindikizwa na maombi. Vigelegele kwa studio. Naomba mziki wakati unamleta mtu ambaye anakuja kutufungulia shughuli hii ya leo. Sehemu hii mapema. Ninaomba kwanza wahusika wa tukio hili la leo waweze kusonga hapa mbele. Wahusika wangu, mzee nakuomba utulie hapa hapa, na maana yangu kukuleta mapema. Ninaomba studio, ule wimbo alotokea mimi nataka ndio waje waingilie ule wimbo. Niliupenda sana. Maharusi wangu nawaomba maharusi wangu. Twende, twende. Twende, twende. Wakati huo wanakuja tuweze kuwapokea maharusi wetu waliofunga agano leo, ambao wametukutanisha sehemu hii katika kanisa hili la Chanzo Halisi, kanisa la Mungu Baba. Vigelegele kwa jamani, vigelegele kwa ndio wanaingia kwa makofi ya kutosha. Karibuni, karibuni. Kama wamejaliwa pumzi ya Mwenyezi Mungu, cheza. Kama Mwenyezi Vigelegele kwa jamani. Vigelegele, vigelegele jamani, vigelegele. Aha. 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 Wow. Aha. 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 Karibuni, karibuni. Studio. Studio. Hapa hapo kwanza. Wanandoa wetu wa leo, mliofunga agano leo, ninaomba muweze kuwageukia kwanza wageni waalikwa ambalo Mwenyezi Mungu aliniwekea. Ninaomba uweze kuwapungia mikono wageni waalikwa wote. Tunaomba kwa umoja wenu, kwa sababu nyinyi mmekuwa mwili mmoja. Kwa umoja wenu tunaomba mwapungie wageni waalikwa mikono. Vigelegele kwao jamani. Jamani, tabasamu linatosha halitoshi? Unaambiwa tabasamu halitoshi, liongezeke. Yaani mimi nataka liongezeke hapo. Leo ndio siku yenu ambayo Mwenyezi Mungu amesimama pamoja na nyinyi. Sasa tusichukue muda sana, tunaomba waweze kusogea kwenye siti zao. Aliyeandaliwa kwa ajili ya kufungua shughuli hii, naomba asogee. Studio.
Majina yake ikafika, chanzo halisi Mungu kanipa, anayenifaa na anayetosha. Majina yake sikafika, chanzo halisi Mungu kanipa, anayenifaa na anatosha.
Nashukuru sana na kuomba msimamizi wetu baba yangu Uhuru Uweze kusogea hapa, uweze kutufungulia shughuli hiyo. Chanzo halisi.
Eli tuliokombolewa na chanzo halisi. Furahi, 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 furahi. Shangilia, shangilia, shangilia. Mambo mazuri sio mazuri haya. Haya tuna mema na mazuri tu peke yake, shangilia. Mambo kwa kweli ni mukide, wanasema wale wa kule mjini, na mambo yanavutia, yamenoga kweli kweli. Nami ninapenda kumshukuru sana Muumba kwa nafasi hii ametupa sote, naona tumetabasamu, lakini tayari tulishapokea yaliyo mazuri mno mno. Kwa hiyo ni furaha, ni kujimwemwe letu. Sina sababu nyingine ya mwendelezo zaidi sana kuinua furaha zaidi, na mimi nikiwa uhuru, nafikiri umesikia. Kwa hiyo napozungumzwa uhuru, maana yake uhuru umeachiliwa kwako. Utumwa haupo tena kwako. Maana yake tayari hata sherehe imetolewa kwenye utumwa. Sasa ni raha, ni furaha, na mahali tulipofika, maana ni amani tu, ni mashangilio peke yake. Takushangaa sasa wewe namna ambavyo hutaki kushangilia. Unapewa uhuru, maana yake shangilia. Yaani tunakombolewa chanzo halisi. Kwa namna ya kipekee napenda kufurahia kwa jambo hili ambalo limeonekana leo, maana nasema kwamba wazi linapotokea kwenye hatua ya mwenzako, maanake hatua yako tayari imesogea na wewe tayari umeshaifikia. Kwa hiyo furaha hii tunayoiona maanake ni ya kwetu sisi sote, na sina sababu nyingine ya mwendelezo mwingine zaidi sana ni ya kufungua ili mambo mazuri yaendelee. Sasa tunafunguaje? Maanake mimi nitakutaka tu tufurahi pamoja kwa kushukuru, ili nikuachilie uhuru wewe, alafu uendelee kufurahi na haya mazuri yatokee. Haya, sasa ninapenda sana ufurahi. Ukisimama itakuwa furaha zaidi. Heri tulokomboa chanzo halisi. Nani mnyonge kati yetu? Nani ambaye anataka kuzubazuba? Usizubae bwana, maana uhuru ndio huu. Furahi, sema Mungu Baba, nakushukuru kwa sababu umenipenda kupitiliza, na lango la leo nimefikia siku ambayo ni njema kwangu, haijawahi kutokea, lakini leo imetokea. Nimeyaona yale mambo makubwa sikuwahi kuyaona. Lango la leo ni siku iliyo njema maishani mwangu kuanzia sasa, na mimi leo nimepokea na badiliko ambalo nimeliona ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe, lakini pia ni kwa ajili ya wote naofuatana nao, ikiwemo familia yangu, wakiwemo lango la leo, jinsi ambavyo nimepokea badiliko kwa kuona uhuru huu, na mimi leo nimeelewa kila mahali ni uhuru, maisha yangu ni uhuru, uumbaji wote ni uhuru. Ninakushangilia kwa kuwa tayari kila jambo ninaloshiriki lango la leo limekuwa uhuru ndani yangu kwa damu safi nyeupe imekuwa. Sasa shangilia. Na mimi leo naona haya yote.
Moyo wa shukrani. Nisiposema namshukuru kuhani wangu kwa kunipa nafasi hii ya kufika mimi leo tena katika kanisa hili la Mungu Baba, kwa sababu leo imetimia mwaka mzima na miezi mitatu, lakini Baba kwa upendo wake alinikumbuka tena, akasema mwanangu uko wapi? Ninakuhitaji. Na mimi sikupenda kumwangusha mzee wangu, kuhani wangu, nikasema Baba, nitaitikia wito wako hata kama kutakuwa na hali gani ya hewa. Nimefika Baba, lakini ni kwa nguvu aliye juu. Heri tuliobarikiwa, heri tuliobarikiwa. Uzao halisi, naomba burudani kidogo. Tunaomba burudani tuendelee kuchangamka. Wakati huo tunaendelea na burudani, tumesema hivi vitu tunaenda haraka haraka. Tutakuwa na utambulisho. Yaani leo mtakuwa wanajeshi kidogo. Mtasimama. Burudani kidogo.
Apataye kanisa amepata tu, tena uwaka kabla nuru haijaisha, nuru yake haizimiki kamwe. Kichwa wake hujulikana malangoni pake.
Vigelegele kwa
Ila wewe umewazidi. Wewe ni kusudi kwa kuwa wewe
Vigelegele kwa jamani. Hongera sana dada Martha.
Mungu Baba, nakupenda Mungu Baba, umenipa pili Baba halisi, umenipa wewe na sauti yako, nashukuru Baba.
Vigelegele kwa jamani. Utawala. Palipo na upendo furaha utawala. Lakini furaha hii ya leo ni furaha ambayo haina kifani, kwa sababu ni wengi tunatamani tukio ama tendo hili lilofanyika hapa leo kila mmoja aweze kulifanya, lakini wapo watu ambao hawapendi mazuri kwa wengine. Mwenyezi Mungu alisimamia siku hii ya leo, akamsimamia kaka Stanislaus, akamsimamia dada Martha hapa leo. Leo hii wameweza kufunga agano lao leo katika kanisa hili la Mungu Baba. Basi ni sherehe na burudani isiyokuwa na kifani. Ninaomba basi niweze kumpa kaka yangu Stanislaus aweze kutoa utambulisho. Karibu.
Namshukuru Chanzo Halisi kwa ajili ya uheri huu na nafasi hii ambayo nimepata. Mbele yenu naomba nitoe utambulisho kwa ufupi. Naomba asimame mamangu hapa. Pia mamangu mdogo naomba asimame. Pia mamangu mdogo. Pia naomba nitambulishe shemeji zangu. Lakini pia naomba nitambulishe mtoto wa kaka yangu, naomba asimame. Lakini pili, naomba nimtambulishe kwa maana ya jirani yetu, naomba asimame. Kwa hao namshukuru Chanzo Halisi.
Utambulisho huu umekamilika au hujakamilika? Na kumbe na nyinyi mmepaona eh? Mimi utambulisho hujakamilika upande wangu kaka Stanislaus. Kweli ubavu wako unausahau. Kuna maneno ambayo wewe mwenyewe unaweza ukayaongea kwa ajili ya kumtambulisha. Karibu sana.
Namshukuru pia Chanzo Halisi. Naomba pia niwatambulishe wazazi kwa maana ya wawakilishi wa kanisa wangu, naomba wasimame. Lakini pili, naomba niwatambulishe shemeji zangu kwa maana shemeji yangu upande wa kanisa wangu, naomba wasimame pia. Naomba nimtambulishe rasmi kanisa wangu.
Heri tuliobarikiwa. Unajua utambulisho nao unahitaji ujasiri. Naomba pia niweze kumsaidia kumtambulisha msimamizi wake ambaye ameongozana naye siku hii ya leo. Naomba wapungie wageni waalikwa mkono. Vigelegele kwao jamani. Sasa ni zamu ya dada yetu Martha. Karibu sana.
Heri. Namshukuru Chanzo Halisi kwa ajili ya hili jambo linaloendelea. Kwanza kabisa napenda kumtambulisha kwenu kichwa wangu. Pili, naenda kuwatambulisha wawakilishi wa wazazi wangu. Pia naenda kuwatambulisha dada zangu, Kaka yangu, wifi yangu na mdogo wangu mahali walipo wasimame wapungie mkono. Pia kabisa napenda kumtambulisha besti wangu. Pia kabisa napenda kumtambulisha mamangu mkwe, apungie na yao, asimame na yao apungie mkono. Wenyewe wapungie mikono. Pia dada zangu, wakubwa zangu wasimame na wenyewe wapungie mikono. Na mtoto wa shemeji yangu pamoja na jirani yetu.
Heri tuliobariki. Mwisho naomba kumtambulisha mzee wa kanisa, baba wa kanisa, baba wa watoto, baba mwenye watoto wake wapendwa, kuhani wangu na makuhani, naomba vigelegele kwao jamani. Asante. Ninafurahi sio kwa na kifani. Ninaomba maharusi wangu muweze kuchukua nafasi aliandaliwa kwa ajili ya keki. Wakati keki inakuja, jamani, kuna neno la usia kidogo. Katika upande wa wazazi hakuna aliyeandaliwa kwa ajili ya neno la usia. Baba yangu kwa ajili ya neno la usia. Vigelegele kwao jamani. Utaratibu ndio huo. Ninaomba mzazi wa kaka Stanislaus aweze kuinuka kuweza kuongea neno lolote lile, chochote kile ulichonacho ndani ya moyo wako kwa ajili ya watoto wako. Familia imeongezeka mama. Asante sana. Karibu. Kile ulichonacho ndani ya moyo wako kwa ajili ya watoto wako ni zawadi tosha. Naomba uweze kuwapatia.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana leo kupangia kwa siku ya leo. Nawashukuru wote wachungaji, wote waumini wa shirika hili. Mungu awabariki sana. Kabisa nataka nimwambie mwanangu kwamba yeye nimemkabidhi kwenye kanisa hili aweze kushirikiana na kufuata amri na sheria za kanisa hii. Awe msikivu kwa wachungaji wake na waumini wengine wanaosali pamoja, awape heshima na upendo katika maisha yake yote. Vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu aliyewaunganisha na huyu mama, asiweze kumwacha hata siku moja, waweze kupendana naye mpaka maisha yao, watatu wasipate nafasi hiyo, wawe wawili. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Asante sana. Mama alikuwa anasema mbona mimi sina cha kuongea, lakini kaongea maneno mazito. Anasema anataka wawili tu, watatu asiongezeke. Piga vigelegele kwa mama. Ninaomba pia upande wa dada Masa, mwakilishi wa wazazi, aweze kuja kuongea neno lolote. Karibu.
La kichwa na kanisa, unyenyekevu, utii, kujawa na msamaha bure.
Dada cheza, huo mwili ni wa kucheza kabisa dada. Naomba uzunguke dada, cheza studio. Asante studio, karibu dada yangu.
Heri tuliobarikiwa. Asante. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kufanikisha sherehe ya leo. Kama mwakilishi wa Masa, mwanangu, umekabidhiwa huyo baba, naomba umtunze.
Mbele hadhara ya watu yahitaji kipaji, ila Poteza muda.
Tabia ya chanzo halisi ndani ya
Dada Martha, dada yangu, kipenzi changu, mimi ni mdogo wako. Umenizidi kiumri, lakini tunaweza tukazidiana kifikra na kimawazo. Umeenda kushika mji, sio mgeni kama walivyosema. Wanasema ndani ya nyumba hatuwezi kukosa ungo wala chujio. Vile si vya kuchujia chai wala kupetea mchele, ni kuchuja na kupeta maneno yanayotoka pembeni. Wasije wakasema kaka Stanislaus tumemwona kwenye kona pale yuko na Mariamu, basi ukajifunga kibwebwe na mfata. La hasha. Msubiri nyumbani, mkaribishe kwa upendo, usioneshe hasira yoyote. Kikubwa ni kuzidi kumlea na kumtunza, kwa sababu ndiyo mtoto uliye naye tena. Siku zote wanasema mwanaume ni mtoto, na siku zote mwanamke hawezi kuwa juu ya mwanaume. Hata kama amekosea yeye, piga goti chini, sema mume wangu samahani, mume wangu nakupenda, mume wangu tushirikiane, kwa sababu upendo ndio furaha na ndio nyumba. Vile vile kaka yangu Stanislaus ni mwanaume, lakini wanaume wako usije kuonesha juu ya mwili wa dada Martha. Usiweze kuinua mkono wako kumpiga dada Martha. Dada Martha anaonekana sura yake soft kabisa, sura yake inavutia kabisa. Kesho asije kutoka na ngeo, majirani atawacheka. Sina maneno mengi, bali mzidi kupendana kama chanzo halisi walivyowabariki, basi muendelee kuishi vivyo hivyo. Vigelegele kwao jamani. Aliandaliwa kwa ajili ya keki, tunamuomba.
kufuata kusudi wake. Tabia ya chanzo, unyenyekevu, utii, kujawa na msamaha bure, kila eneo, kuishi mema, kukili mema, kuona mema tu, uaminifu ndani ya agano.
Naomba uitoe ndani ya boksi. Naomba tuitoe ndani ya boksi iweze kuonekana.
Kusubiri majira ya kila jambo husika unalohitaji kwa chanzo halisi, kumtii afundishe yeye, amiliki vyote na yote, chanzo halisi umilele wote, kila mmoja muone chanzo halisi ndani ya mwingine. Maisha ya amani na furaha na kicheko umilele.
Vigelegele kwao jamani. Inavutia haivutii? Hapa naona studio. Hapa juu wameandika Mr and Mrs. Yaani ni ya watu wawili ambao ni mwili mmoja. Dada yangu Martha na kaka Stanislaus, ninaomba muweze kusogea sehemu ya meza ya keki ili tuweze kupata utaratibu kutoka kwa matroni wa keki.
Na, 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 na.
Shika cha kwako.
Tunakutukuza chanzo halisi. Nilitumia sana akili yangu,
Karibuni. Vigelegele kwao jamani.
sikumuona, nikajipa muda kushukuru, lakini bado sikumuona, sikumuona. Majira yake ikafika, chanzo halisi mwenyewe hakika amenipa.
Jamani, studio. Yaani hapa mimi naweza nikakesha na hizi nyimbo. Yaani kwa sababu zinaniburudisha mpaka najisahau. Cha kwanza kabisa, dada yangu Furaha ataweza kuibariki kwanza keki ambayo ameweza kuileta hapa ili tuweze kuendelea na tukio, kwa sababu hili ni tukio kubwa sana. Ni tukio la upendo.
Tunataka tusambaze upendo ndani ya hekalu la Mwenyezi Mungu.
Heri, ongera. Ninamtukuza Muumba wa vyote na yote na aliyetukutanisha mahali hapa. Sifa na heshima nimrudishie aliyeumba, lakini tutamkabidhi aliyeumba mwenyewe, kwa kuwa tumeanza naye, tumeendelea naye na tutatimiza naye. Tuseme chanzo halisi, tunakushukuru kwa ajili ya mema na mazuri ambayo umeachilia lango la leo. Tunakushukuru kwa sababu tumeanza na wewe, tumetembea na wewe, tunaendelea na wewe, tutatimiza na wewe. Sasa hivi tunakukabidhi maharusi wetu, tunakukabidhi hii keki uliandaa ni wewe mwenyewe, utakayeshiriki ni wewe mwenyewe, na upendo uliopitiliza ambao walionao maharusi wetu unaingia ndani ya hii keki na kila mmoja atakayeshiriki. Ninakushukuru kwa sababu umeikomboa, umeileta majira ya leo, lango la leo, sasa hivi, nukta hii, dakika hii, sekunde hii. Ninakuinua kwa kuwa uliyeumba ni wewe mwenyewe, upo mahali hapa, kila kitu unafanya wewe, kila kimoja kinachotokea mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu safi na nyeupe.
Vigelegele kwa dada Furaha. Sasa dada Furaha, ninaomba uweze kisu wakabidhi maharusi wetu kwa umoja wao wote wawili waweze kushika kisu hicho. Tutainua juu kisu chetu, tunamkaribisha muumba wetu, tunateremsha kisu taratibu, tunakaribisha muumba wetu uweze kuigawa keki hii itakayokuwa ni upendo na ni kiburudisho ndani ya kila mmoja aliyopo hapa. Sema imekuwa. Vigelegele kwao jamani. Sasa matroni, ninaomba uweze kuendelea kukata hiyo keki, uiandae vipande. Vigelegele kwa uweze kuchukua kipande cha keki umpatie dada Martha aweze kuonesha upendo wake kwa kichwa chake ama kwa kichwa wake ambaye umefunga naye agano siku ya leo. Mama, naomba uweze kuchukua kipande cha keki. Matroni wangu wa keki, na uweze kuchukua kipande cha keki umkabidhi dada Martha. Dada Martha aweze kuonesha upendo wake kwa mume wake, kwa kichwa wake ambaye siku ya leo wamefunga agano naye. Sasa dada Martha, hatujajua wewe ni utundu gani utautumia kumpatia mpendwa wako keki hii siku hii ya leo. Tunaweza kukupa nafasi hiyo uweze kufanya kile ambacho kwako kitakupendeza. Karibu sana. Karibu uweze kumpatia. Vigelegele kwake jamani. Asante sana. Pole sana mama, kazi umeifanya. Baba yangu Uhuru, pia na wewe naweza kukuomba uchukue kipande cha keki uweze kumpatia kaka Stanlaus. Jina zito hilo, lakini unatakiwa ulitamke kwa spelling zilizoshiba. Kaka Stanlaus. Taratibu anakwenda kumpa kanisa wake kipande cha upendo. Vigelegele kwao jamani, vigelegele kwao. Vivyo hivyo ninamuomba mama yangu msimamizi wangu wa leo aweze kuchukua kipande cha keki aweze kumpatia msimamizi wetu wa leo, baba yetu Uhuru, kwa upendo wote uliotuluka. Aha. Aha. Vigelegele kwao jamani. Kaka na wewe vivyo hivyo, naomba uchukue kipande cha keki uweze kumpatia mama. Matroni, naomba uniongezee vipande vya keki.
Baba anasema ngoja niangalie kinachokutosha. Vigelegele kwake jamani. Wow. Asante sana, asante sana. Vigelegele kwao. Matron, naomba ukate vipande vidogo vidogo. Naomba uvigawe vizuri. Muda huo hii ni ukweni kupeleka zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia kwa uweza wake na kwa nafasi mliokuwa nayo. Matron, ninaomba uweze kuinua sahani hiyo, utaongozana nao. Dada Masa, naomba stiki uweze kuzichomeka kwenye vipande hivyo vya keki. Wazazi wangu, Dada Masa, hapo umefika nyumbani kwa baba, nyumbani kwa kaka Stanislaus. Ninaomba zawadi hiyo uweze kuwapatia wazazi walioko mbele yako. Dada Masa amesema nimetoka nyumbani nimefundwa, na mimi sitaki kuangusha familia yangu. Wazazi wangu, kidogo nilicho nacho ambacho Mwenyezi Mungu kanijalia siku hii ya leo, naomba muweze kukipokea. Dada Masa, naomba uchukue kipande cha keki uanze kumpatia mama mzazi wa kaka Stanislaus kipande cha keki. Vigelegele kwao jamani. Naomba umpatie tena mama mdogo kipande cha keki. Ninaomba umpatie mama mdogo mwingine tena. Hii keki inaliwa na wote humu ndani. Yaani wote tuliomo humu ndani tunakula keki ya leo. Asante sana, asante sana. Mume anasema inuka kipenzi, usichoke, niko pamoja na wewe. Nashukuru safari ya kwenda ukweni kwa kaka Stanislaus. Kaka Stanislaus pia ninaomba safari uianzishe kwa ama wawakilishi wa Kaka Stanislaus anapiga hodi katika familia ya dada Masa. Jamani, anapiga hodi, naombeni muweze kumfungulia malango. Vigelegele kwake jamani. Karibuni sana kaka Stanislaus. Chukua kipande cha keki uweze kuwalisha. Vigelegele kwake. Havijatosha jamani, vigelegele. Naomba safari hiyo iweze kurejea. Sasa inaporejea inakuja na utaratibu mwingine. Inua kuhani wangu na mama kuhani waweze kuja kupata keki hii. Ninaanza ngazi kubwa kwa sababu yeye ndio kichwa wa kanisa, ndio baba wa kanisa. Baba, utaratibu ule ule kama unavyofahamika. Baba yangu ndiye anayenianzishia hapa. Baba, naomba hiyo keki, sijawezi kusema kiwango. Hiyo keki sijajua unaweza kuigusa kwa namna gani hapo mezani. Mimi nimefanya hivi makusudi sana, tuwatue kidogo uzito wazazi ambao wametuletea vyombo hapa. Huu uzito tunaubeba sisi uzao halisi. Baba, karibu.
Nitakula kwa shilingi 10,000.
Vigelegele kwake jamani. Baba anasema mimi na mama yangu hapa Mrs. tutakula kwa shilingi 10,000. Karibuni. Lakini sasa huo ulaji wao, mama atachukua kipande cha keki atampa kwanza kaka Stanislaus.
Yaani pale mezani, mezani pale. Mama yangu, ninaomba uchukue kipande cha keki. Mpatie kwanza kaka Stanislaus. Leo italika tu. Baba, kipande naomba mpatie dada Martha. Dada Martha na kaka Stanislaus, naomba mchukue kipande cha keki muweze kumpatia baba kuhani kwa umoja wenu. Vigelegele kwao jamani. Vivyo hivyo naomba mchukue kipande kingine cha keki muweze kumpatia mama kwa umoja wenu, kwa sababu nyinyi ni mmoja. Vigelegele kwao jamani. Asanteni sana mama na baba kuhani, naomba mchukue nafasi hapa sasa. Anza rasmi. Yeah. Kwanza kabisa ninaanza na matroni hapa mbele. Matroni, unakula keki kwa bei gani?
Heri, hongereni. Nakula keki kwa 10,000.
Vigelegele kwao jamani, vigelegele kwa matroni wangu. Dada Martha pamoja na kaka Stanislaus, naomba mchukue kipande cha keki muweze kumlisha matroni wa keki. Anasema hali peke yake, yaani ameigawa. Dada Furaha, karibu. Vigelegele kwake jamani. Yeah. Najua karibu kwa ajili ya kula keki, lakini tunapokuja hapa tunakuja na chochote. Kaka yangu, karibu. Hiyo keki unaenda kula kwa bei gani?
Heri mliokombolewa na Chanzo Halisi. Namshukuru Chanzo Halisi kwa ajili ya uheri alionipa, kwa ajili ya mambo haya mazuri. Mimi nitaileta baadaye, ila kiwango ni shilingi 5,000.
Anasema kiwango 5,000 ataileta baadaye. Huu muda nao sio rafiki. Baada ya dakika ngapi? Yaani hii ni keshi kwa keshi, hata kama ni dakika tunakupa dakika chache. Amina. Amesema ataiwakilisha kwa wahusika. Asante. Naomba muweze kumpatia keki. Dada yangu hapo nyuma, mwenye dread ya utumbo, mwenye gauni lake la kijani, nyuma ya wazazi wangu hapa siti ya mbele, dada mwenye mwili wake.
Heri mliokombolewa na Mungu Baba. Mimi nitakula keki kwa 2000 na mtoto wangu hapa kwa 500.
Heri tumebarikiwa. Dada anasema yeye na mtoto wake watakula keki kwa shilingi 2500. Vigelegele kwao. Mama yangu anayefuata, karibu kwa ajili ya keki. Mr. and Mrs. Kasumini, naomba mjiandae. Yaani wazazi wangu lazima ili tukio lifanyike hapa mbele. Naomba niweze kuwasaidia, watakuwa wananiambia mimi nataja, twende na muda. Dada, mama yangu, kipenzi changu.
Kwa 2000. Vigelegele kwake. Zikasumeni. Naomba ile nyimbo ile walioingia.
Ya waliotumwa hayapo tena.
Aha.
Mwenyewe ni habari njema.
Aha.
Iwafikie mataifa yote.
Aha.
Mambo ni magumu ya waliotumwa hayapo tena.
Aha.
Wote.
Haya, asante sana. Baba, leo ni siku ya furaha. Kwa hiyo ile kujinyonga nyonga hiyo tunaiweka pembeni. Karibu mzee wangu, naomba uweze kusema wanakula keki kwa bei gani? Tatu bila, tatu bila. Baba anasema watakula keki kwa shilingi 5,000. Dada Masa na kaka Stanislaus, watu nao wakabidhi kwamba watawawakilisha, nitahitaji mrejesho. Watawakabidhi wao. Karibuni. Mimi nitapata mrejesho. Karibuni.
Ya waliotumwa hayapo tena. Wote.
Yes, Queen, kokote uliko. Yaani hata kama umeenda kujificha chooni, sauti yangu inaweze kuja kula keki. Dada Yasmin, huwezi kunikimbia mimi. Sauti yangu inafika. Karibu dada Yasmin. Dada. Hapa wanasema tunajilipua.
Heri mliobarikiwa na Chanzo Halisi. Namshukuru Chanzo Halisi kwa ajili ya raha halisi pamoja na upendo halisi. Wanapendeza mno, nawapenda sana. Nimefurahi kuwaona leo mko mahali hapa na mnapendeza. Kama mnavyopendeza, muendelee kuishi hivyo hivyo. Imekuwa mimi nitakula keki kwa shilingi 2000, lakini keki naomba mtekeleza sauti uelewa aje ale kwa niaba.
Tekeleza sauti.
Leo ni lango la furaha njema yoyo. Leo ni lango la furaha. Ah, ah. Ndani ya uzao na makuhani kumejaa furaha.
Vigelegele kwao. Kaka yangu hapa na dada yangu mnaifuata kwa umoja wenu. Ninaomba muweze kuja kula keki. Wakati wanakuja hawa, dada yangu kule
Ikafika chanzo halisi wewe ukanipa, anayenipa, anayenifaa na anayetosha. Ah, nimelipokea halisi ya watu, mbona utajiri wako
Heri. Mimi na cha upendo wangu nakula keki 2000.
wanasema Mr. and Mrs. cha upendo wake. Nimelipenda hilo jina, cha upendo wangu. Vigelegele kwao jamani. Celebration. Celebration, karibu.
Twasherekea,
Wakati dada celebration anakuja, kaka zangu hapa karibuni na nyinyi pia.
twasherekea, twafurahia.
Matrone, niongezee vipande vya keki kidogo.
Ama kweli ukisubiri majira, aliyekuumba anakupatia makusudi, maana yeye anamjua anayekufaa.
Maiki hapa dada. Nilikuwa nasubiri ucheze kidogo.
Heri. Namshukuru Chanzo Halisi kwa ajili ya haya yote yanayoendelea mahali hapa. Nitakula keki kwa shilingi 2000, lakini nitaleta baadaye.
Hizi baadaye zimekuwa nyingi. Sasa naanza kukusanya mwenyewe kabla sijaondoka. Yaani hizi lazima nizikusanye mwenyewe kabla sijaondoka, ni wakabidhi wahusika. Kaka yangu Hapa siti ya mbele nawaomba, karibuni muweze kuja kupata
Heri heri mliobarikiwa. Ami bado nafikiria, maana pesa nazo nyingi sana, alafu nyie ni uzao, ina maana mi niko mbele huku kama kiongozi. Watoto wangu naomba mshiriki kwanza, mimi baba yenu nitakuwa hata baadaye nitashiriki kwa pesa nyingi tu, bado nafikiria kiasi cha kutoa.
watoto wake. Anasema mtangulie ninyi kwanza, baba baadaye. Karibuni jamani, watoto wake karibuni. Kaka yangu hapa mbele na wewe sija kusahau, uweze kusogea.
Heri nitakula keki kwa thamani ya shilingi 2000.
Vigelegele kwake, anakula keki kwa shilingi 2000. Bado mwingine anakuja pale. Vigelegele.
Heri heri mliobarikiwa na Chanzo Halisi. Mimi nilikuwa familia moja, chumba kimoja, kitanda kimoja. Kwa hiyo nyumbani mwa familia moja nitatoa shilingi 5,000, lakini bado niende toa M-Pesa hapo.
Kutoa M-Pesa na wao pia wana mawasiliano, unaweza ukaibuvutisha tu kwenye simu zao. Kaka karibu.
Heri nitashiriki keki kwa shilingi 2000.
Vigelegele kwake. Bibi zangu sijawasahau. Karibuni, sijawasahau. Kaka Stanlausi na dada Masa wanayo furaha kubwa sana leo, wanataka kushiriki na kila mmoja aliye huko ndani hapa. Karibu bibi, karibu.
Heri tuliobarikiwa na Chanzo Halisi, na mtukuza aliyeumba mahali hapa na kwenda kula keki kwa 500, isipokuwa atakwenda kushiriki mgeni wetu huyu hapa kwa 500.
Asante sana, ni upendo ambao bibi ameweza kuonesha kile alichobarikiwa, basi mgeni wao wa leo waweze kushiriki. Martha, Neema, ninawaomba karibuni, karibuni na Melvin pia.
Takula keki kwa shilingi 2000.
Vigelegele kwao jamani, wanakula keki kwa shilingi 2000. Melvin, Melvin, unaposikia jina lako basi tunakuomba uweze kufika sehemu ya tukio. Dada yangu pale nyuma, karibu. Karibu. Na mama hapa mbele, jiandae mama. Karibu kwa ajili ya keki. Kwa kiwango gani? Bila kusahau, ninamuomba na mimi sijaja peke yangu. Msema chochote na mimi sijaja peke yangu. Nimekuja na familia yangu. Catherine pamoja na Baraka, ninawaomba hawa nao watakula keki kwa shilingi 2000.
Mdogo wa bwana harusi nakula keki kwa shilingi 2000.
Asante sana mama. Catherine, naomba uweze kuja na hiyo fedha uweze kula keki. Lakini fedha hiyo naomba uidabo. Ninaomba uje na shilingi 4000 kwa sababu kuna 2000 ambayo tayari nilishaitolea. Karibu.
Ni familia yangu nilioambatana nayo. Mama anaonekana ana mwili mdogo lakini ndo familia yangu hiyo. Vigelegele kwa vigelegele vizuri. Ni siku ya furaha, siku ya upendo, siku ya kuoneshana shangwe. Kuna ugeni umefika. Kuna ugeni nimeuona. Na hawa hawajataka kumwacha mwenzao. Hawajataka kuwa nyuma na partner wao mwenzao katika shughuli zao za kikazi. Wageni wetu ambao mmekuja kwa ajili ya kaka Stanislaus, tunawaomba muweze kusonga mbele nanyi muweze kupata keki. Lakini keki hii tunaila kwa kiasi chochote ambacho umejaliwa. Karibuni.
Hatupaswi kunung'unika, majira imefika, hakuna wa kuzuia. Usikumbuke ya zamani, toba ya ukombozi imekuja kutusaidia kusamehe na kusahau yote mabaya.
Kaka, naomba muweze kusema mnakula keki kwa kiasi gani?
Tuna mwendelezo wa mambo mazuri tu, jae amani jana
Kwa jumla wetu, kwanza tupende kumpa hongera kaka yetu Stanislaus na shemeji yetu kwa pamoja. Kwa pamoja tutakula keki hii, tutatoa shilingi 10,000.
Vigelegele kwao jamani. Wanasema kwa umoja wao wanakula keki kwa shilingi 10,000. Vigelegele tena kwao. Wakati tukio hili linaenda kuelekea mwishoni, tujiandae kwa ajili ya zawadi. Wale ambao tumekuja na zawadi tujiandae.
tutafanikiwa.
Vigelegele kwao jamani. Wamekuja kumpa sapoti mwenzao, kijana mwenzao, mfanyakazi mwenzao. Asanteni pia. Tunashukuru sana kaka zangu na wageni wangu. Katika familia haiwezi kukamilika pasipokuwa na watoto. Watoto ndio furaha ya nyumba. Basi watoto ambao wako hapa na wenyewe wamesema na sisi tunakuja kula keki. Karibu.
Heri. Nakula keki kwa 1000.
Asante sana. Wanasema wanakula keki kwa shilingi 1000. Wanasema na sisi hatujataka kukaa nyuma. Vigelegele kwao jamani. Sasa jamani, ambao hatujaweza kupata keki, mama hapo na dada hapo, karibuni tuweze kupata keki. Dada mwenye tinted zake, dada mwenye miwani hapo na mama yangu, karibuni tuje kula na mama. Muda huo matroni, naomba uweze kuandaa vitu vizuri hapa. Karibuni. Mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 27 nilisimama kwa ajili yake. Leo na yeye anatakiwa afanye chochote ambacho wenzake walifanya mwaka jana. Karibu.
Heri, mimi nitakula keki kwa shilingi 2000.
Heri kanisa. Mimi nitakula keki kwa shilingi 2000.
Heri, mimi nitakula keki kwa shilingi 2000.
Nashukuru sana. Nawashukuru sana kwa uwezo wenu wowote ambao Mwenyezi Mungu amejalia kwa mioyo yenu yote ya kujitoa. Lakini kwa upendo wa dhati, kwa upendo wa dhati ambao kaka Stanislaus pamoja na dada Masa wako nao hapa, ninamwomba bibi yangu pale Wote wawili, wewe ulitoa kwa ajili ya mgeni, lakini na nyinyi nawaomba muweze kuja kupata vipande vya keki. Bibi yangu pale, nawe naomba uweze kuinuka. Baba nawe hapo inuka uweze kuja kupata keki. Ni kwa ajili ya upendo wa familia hii siku ya leo. Dada Masa na kaka Salasi, ninaomba muweze kuwapatia keki wageni wetu waalikwa. Matroni wangu uko wapi? Jamani, tujiandae kwa ajili ya zawadi. Wazazi kama mko vivyo hivyo, kuna ndugu zake, jamaa zake kaka Strans.
Miliki fedha na dhahabu, miliki agano lako.
Vigelegele kwao jamani. Anatambua uwepo wenu ndugu yenu, na anafurahi sana kuwaona kutoka Kigoma. Na namshukuru Mwenyezi Mungu sana jamani. Sijui ni kwa nini kila ninapokuja hapa basi sikosi. Naomba uje kutoa sahani hii hapa. Zawadi. Tunaanza na wazazi kwanza. Karibuni kwa ajili ya zawadi. Vigelegele kwao jamani wazazi. Karibuni sana wazazi.
Wacha mimi niimbe, wacha mimi nicheze,
Aha. Wale wote ambao wanakuja kutoa zawadi basi muweze kusogea kunipa majina yenu ili twende haraka haraka, hali ya hewa nayo hairuhusu.
wacha mimi niimbe, wacha mimi niimbe, oh, wacha mimi niimbe. Mwambie jirani yako, wacha mimi niimbe,
Vigelegele kwao jamani.
oh, wacha mimi niimbe.
Jamani, wazazi pia wawakilishi upande wa dada Martha.
Oh, vita kwetu hakuna, tuna utawala wa amani. Yeah. Vita kwetu hakuna, kwetu hakuna vita kamwe.
Halo. Halo, studio. Mwakilishi ana neno kidogo hapa.
Kanisa halisi. Mimi sina cha kutoa kwa sasa hivi hapa, lakini kwa sababu hao ndio wanaanza maisha, nitawapa gunia moja la mpunga.
Vigelegele kwake jamani. Atawapa gunia moja la mpunga. Baba na mama karibuni. Wakati huo kina mama wadogo wanasema tayari kitu ishatoa. Kuna mashemeji, dada. Karibu. Karibuni hapa mama. Karibuni zawadi. Pia familia ya Mr. Yasini, kokote mlipo karibuni kwa ajili ya zawadi. Familia ya Yasini, familia ya Yaspini, karibuni jamani. Zawadi baada ya hawa kutoka, ili tupeane Nafasi.
Bunduki wa Mungu, vifaru vyote vimegeuka kuwa matrekta. Hatujifunzi vita tena, bali tunazalisha.
Vigelegele kwa jamani, familia ya Yasmin.
Silaha zote zimegeuka kuwa majembe.
Wageni wangu waalikwa, wafanyakazi wenzake na kaka Stanislaus.
Zote zimegeuka,
Vigelegele vya shangwe na nderemo.
vita tena, bali tunazalisha.
Bado sijaona vigelegele, bado sijaona.
Mungu Baba, Mungu Baba, nakuja na kaa ndani ya moyo. Mungu Baba, Mungu Baba, nakuja na kaa ndani ya moyo. Oh, wacha mimi niimbe, wacha mimi niimbe,
Haya jamani, kwa umoja wetu, wageni waalikwa wote tulioko humu, karibuni tuweze kuja kuwapa zawadi. Hata mkono pia ni zawadi. Karibu. Niweze kuchukua fursa hii kuweza kusema familia hii ya leo hapa ya Bwana Stanislaus na dada Martha wameona si jambo jema kuwakusanyisha watu wote katika ukumbi huu bila kutoa chochote. Basi kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia, nanyi wataomba muweze kupata riziki ambayo wamewaandalia. Karibuni sana.
wacha mimi niimbe.
Tusiweze kutoka baada ya tukio hili, kuna riziki ambayo tumeandaliwa, na kabla ya riziki hiyo, kwa sababu muda si rafiki, hali ya hewa hairuhusu, kutakuwa na neno la shukrani ambalo limeandaliwa na kuhani wetu.
Hasara ngoja
Kuhani wetu ataweza kutoa neno la shukrani. Baada ya neno la shukrani, basi kamati
mauti kwa
ya maandalizi tunaomba mfanye utaratibu. Vigelegele kwa jamani.
cheza.
Aha. Kamati ya maandalizi mwe tayari kwa ajili ya kuweza kuandaa riziki ambayo Mr. and Mrs. Stanislaus wameweza kuandalia. Mama, na
Nichukue nafasi hii kumshukuru Chanzo Halisi ambaye ametuwezesha kufanikisha jambo hili ambalo limetukusanya familia zote mahali hapa. Niwashukuru wazazi, tumeshirikiana pamoja toka jambo hili walipopelekewa. Lakini pia zaidi niwashukuru majirani, ndugu, jamaa na marafiki tulioshirikiana pamoja, bila kuwasahau uzao halisi ambao umeshughulika na shughuli mbalimbali, kupika, fedha mlizojitoa kuhakikisha shughuli inaenda vizuri. Chanzo Halisi awabariki kupitiliza. Lakini pia niwashukuru ma MC pamoja na vyombo ambavyo vinahusika hapa na urushaji baadhi wa vitu mbalimbali. Muumba kila mmoja aliyechukua muda wake kuja hapa abarikiwe kupitiliza.
imekuwa
Msione kama mmepoteza muda wenu, hamjapoteza. Utapata na wewe kama ulivyomkimbilia mwenzako, na wewe utapata vile vile wa kukukimbilia. Jinsi ambavyo umemsupport mwenzako, na wewe watatokea wa kukusupport zaidi. Pia tutaenda kwenye hatua ya chakula pamoja na vitu mbalimbali. Tumeanza toka asubuhi hapa. Kuna mambo unaweza ukayaona hapa yakawa hayajaenda vizuri. Kwa nafasi hii naomba nichukue muda huu niwaombe msamaha, mnisamehe sana mimi. Mkila ubwabwa vyovyote vile ulivyo, muule kwa furaha na mnisamehe mimi. Sawa jamani? Kila jambo lililoendelea hapa, kama kuna kitu utakiona hatujakuhudumia vizuri, kuna aliyekujibu vibaya, umeelekezwa tofauti, unisamehe mimi. Nataka ili agano liwe la furaha na tuwasindikize kwa furaha maisha yao yote.
vigelegele kwake jamani.
Nitamalizia kwa kuwaomba wazazi Wa kijana wakae upande wa kijana na wa binti pia wakae upande wa binti, na uzao wote tuje huku nyuma. Nataka tupate picha ya pamoja sote leo.
Imekuwa.
Karibuni. Na ndugu wote tulioshiriki na wageni walioalikwa wote tuje hapa, tutasimama pamoja tupigwe picha. Wote tungekuja huku mbele, wote tuje tupige picha pamoja.
Ninaomba tutoe meza hii. Naomba tutoe hii meza kwa ajili ya picha.
Na waalikwa wote, marafiki wa kijana, watoto kama mtakaa hapa mbele, karibuni watoto wote. Kaeni hapa mbele. Sasa mpiga picha sija atatupata wote.
Imeandaliwa kwa ajili ya kupata chakula. Karibu. Vigelegele kwa jamani. Heri tuliokombolewa, heri tuliobarikiwa na furaha sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwa majina naitwa Pendo Raymond Mahinya, ni mkazi wa mji wa zamani.
Eti anajicho sababu amesoma, anajua Kiingereza, kwao ni matajiri au magari ana nyumba. Hapana,
Jamani, naomba nitupate msalio tunawe tuweze kupata
wewe akuonyeshe ndani ya gari, kusubiri majira ya kila jambo husika.
kwenye mboga pia. Ukichukua chakula.